Ile sura ya kwanza na ule mstari wa 11. Waraka wa tatu wa Yohana ile sura ya kwanza na ule mstari wa 11.
Yeye atendaye mema ni wa Mungu, bali yeye atendaye mabaya hakumwona Mungu.
Yeye atendaye mema ni wa nani?
Wa Mungu.
Bali yeye atendaye mabaya si wa nani?
Hakumwona Mungu.
Nasema mwezi wa 11 watu wanakutendea mema katika jina la Yesu. Mwezi wa 11 watu wanakutendea mema katika jina la Yesu. Pokea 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 mema katika jina la Yesu. Pokea, pokea, pokea katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Ruka juu, sema napokea. Sema napokea. Sema ya mema yaje kwangu. Sema ya mema yaje kwangu. Sema ni wa kwanza kupokea. Sema ni wa kwanza kupokea. Ninaona malaika wa Bwana amekuja kwenye mikono yake kumeandikwa mema. Sema napokea katika jina la Yesu. Malaika wa mema wakufuate katika jina la Yesu. Malaika wa mema wakuangalie katika jina la Yesu. Malaika wa mema wakuletee mema katika jina la Yesu. Malaika wa mema wakuletee mema katika jina la Yesu. Mungu mwenye nguvu zaidi, sema napokea zaidi na zaidi. Emepiga makofi mengi zaidi na zaidi. Makofi mengi zaidi na zaidi. Makofi mengi zaidi na zaidi. Haleluya! Haleluya! Angalia adui yako, sema namkalia adui yangu. Asiinuke! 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 Wewe ndiye ambaye Mungu amekusudia usikie kile ambacho Mungu amekiandaa siku ya leo. Nasema wewe ndiye ambaye Mungu amekusudia uwepo siku hii ya leo. Nasema wewe ndiye ambaye Mungu amekusudia uwepo siku ya leo. Haleluya. Haleluya. Amen. Wewe ambaye unashuhuda, lipo jambo ambalo Mungu amefanya kwenye maisha yako. Kuna jambo ambalo Mungu amefanya, njoo ushuhudie mbele za Bwana. Amen. Utumifu kila mahali. Wewe ambaye liko jambo Mungu amekutendea, njoo ushuhudie. Kuna jambo Mungu amefanya kwenye maisha yako. Unaitwa nani?
Naitwa Edina Justin.
Elina Justine. Bwana amefanya nini kwenye maisha yako?
Bwana amenifungua. Jumatano mtumishi alifundisha somo la vifungo.
Jumatatu mtumishi wa Mungu nilifundisha somo la vifungo. Ehe, ikawaje? Wewe ulikuwa na kifungo gani?
Mimi nilikuwa nikikaa ninawaza kuna ndii kuloga.
Ulikuwa ukikaa unaanza kuroga.
Nikiangalia au hata mtu akinikosea nikikaa ninaanza kufikiria huyu.
Ukikaa unaanza kuroga. Mtu akikukosea unatamani kumroga.
Ndio.
Hiyo ushuhuda wa ajabu. Ehe, nini kikaendelea?
Hiyo Jumatano mtumishi wa Mungu alivyofundisha ndo nikawa nimeenda kuomba. Nilivyoomba hiyo hali ikawa imenitoka.
Ulipoomba ile hali ikatoka. Piga makofi mengi zaidi na zaidi. Nasema piga makofi mengi zaidi na zaidi wewe. Piga makofi mengi zaidi na zaidi. Na wewe ambaye ni mchawi unatamani uache uchawi, malaika wa Bwana wakuguse uache uchawi katika jina la Yesu. Bwana kubariki na hicho kifungo kitoke kabisa kisikurudie katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Piga makofi mengi zaidi na zaidi. Makofi mengi. Njoo ushuhudie.
Naitwa Neema Musa.
Bwana amefanya nini kwenye maisha yako?
Bwana amenitendea kitu cha ajabu sana.
Bwana amekutendea kitu cha ajabu sana. Hebu sema hapo kitu cha ajabu sana.
Kitu cha ajabu sana.
Wewe unakaa wapi? Unaishi wapi?
Naishi kwa mama wa Voda.
Unaishi kwa mama wa Voda. Ni sehemu gani hiyo eneo?
Bado sijapajua vizuri.
Hujapajua jina vizuri. Bwana amefanya nini kwenye maisha yako? Unasema Bwana amekutendea kitu cha ajabu sana. Amefanya nini?
Amenitendea vitu viwili. Kitu cha kwanza, mwanangu alikuwa hawezi kusimama
Mwanao alikuwa hawezi kusimama
na sasa hivi anasimama.
na sasa hivi anasimama. Alikuwa hawezi kusimama, sasa hivi Kama mtu alikuwa hawezi kusimama, pia hawezi kutembea. Alikuwa hawezi kusimama na sasa hivi anasimama. Hebu msimamishe tuone. Alikuwa hawezi kusimama, sasa anasimama.
Nasimama mwenyewe.
Anasimama mwenyewe. Alikuwa hawezi kusimama, sasa anasimama mwenyewe. Rudi kwenye nafasi yako hapo sasa. Simama hapo hapo. Angalia kwa kule. Ehe. Oh. Kwa hiyo aliombewa mahali hapa.
Ndiyo, aliombewa na pia nikawa nampaka na mafuta.
Aliombewa. Ehe. Ehe.
Naona
Geukia kule, angalia kamera kabisa, angalia kamera kabisa.
sasa hivi anaendelea vizuri.
Sasa hivi anaendelea vizuri.
Ndiyo,
Ehe. Muujiza wa pili Bwana amefanya nini?
nilikuwa nauma miguu
Ulikuwa unaumwa miguu wewe. Kwa muda gani?
karibia miaka 5,
Ulikuwa unasumbuliwa na miguu takribani miaka 5. Oh my God. Ilikuwa ina shida gani?
yaani inavimba sana, yaani siwezi kulala.
Ilikuwa inavimba, hauwezi kulala.
Ndiyo, nilipaka mafuta,
Nini kikaendelea? Ulipakwa mafuta mahali hapa.
ndiyo,
Baada ya kupakwa mafuta nini kikaendelea?
nikaona unafuu.
Ukaona unafuu. Kwa hiyo saa hizi miguu unaweza kulala bila shida.
Nilipoendelea kupaka, yaani sioni hilo tatizo.
Kumbe kuna mengine uliondoka nayo, ukawa unaendelea kupaka.
Nikawa
Sasa hivi hauoni tatizo tena.
sioni, nalala tu vizuri.
Piga makofi mengi zaidi na zaidi. Piga makofi na acha roho ya wivu. Piga makofi mengi zaidi na zaidi. Acha roho ya wivu wewe, piga makofi mengi zaidi na zaidi. Nani mtenda miujiza?
Yesu Kristo mtenda miujiza.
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 Uponyaji udumu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana akubariki sana. Makofi mengi zaidi na zaidi. Piga makofi mengi zaidi. Makofi mengi zaidi na zaidi. Lazima uelewe kama mtu alikuwa anateseka takribani miaka 5, baada ya kuombewa na kupakwa mafuta ya upako, sasa anaendelea vizuri. Mtu mwenye ufahamu anayempenda Yesu Kristo ni lazima ajue basi Mungu yuko mahali hapa.
Amen.
Sema Mungu yuko mahali hapa.
Mungu yupo mahali hapa.
Hiyo sauti haitoshi. Sema Mungu yuko mahali hapa.
Mungu yupo mahali hapa.
Wachawi wao wanataka
Wachawi wao wanataka
ama hawataki, Ibilisi atake
ama hawataki, Ibilisi atake ama hataki, kuponywa ni lazima, kufunguliwa ni lazima, kupokea ni lazima, katika jina la Yesu.
ama hataki, kuponywa ni lazima, kufunguliwa ni lazima, kupokea ni lazima, katika jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kamata Biblia yako sasa. Kamata Biblia yako. Tukapata kuomba kwa ajili ya somo. Jiandae, shika Biblia. Kamata Biblia yako. Haleluya. Inua Biblia yako juu kabisa. Sema Ee Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu.
Sema Ee Mungu wangu.
Ee Mungu wangu.
Hii ndio Biblia yako takatifu iliyojaa ahadi tele, uzima wangu, maisha yangu na ahadi ya kwenda mbinguni.
Hii ndio Biblia yako takatifu iliyojaa ahadi, uzima wangu, maisha yangu, ahadi ya kwenda mbinguni, yale yote yaliyoandikwa humu ndani yakatimie juu ya maisha yangu katika jina la Yesu.
Yale yote yaliyoandikwa humo ndani yakatimie juu ya maisha yangu katika jina la Yesu. Baba Mtakatifu, uketie mahali pa juu, mahali palipoinuka, na kuinua na kukutukuza katika jina lako. Ni wewe pekee tufundishaji tuweze kupata faida, nami nakukaribisha kwa namna pekee na kwa namna ajabu juu ya somo ambalo umetupatia. Nitakapokuwa nikilifundisha, Bwana ukalivuvie, likawafungue na kuwaponya watu hawa. Mungu mwenye nguvu, kila mwenye pumzi aliye na imani ya kwenda mbinguni, anayemwamini Yesu Kristo aseme amen. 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 Wangapi wanaamini watakwenda mbinguni? Wangapi wako tayari kwenda mbinguni? Wangapi wako tayari kwenda mbinguni? Wangapi wako tayari kwenda mbinguni? Amen. Wewe ambaye uko tayari kwenda mbinguni na wewe ambaye unatamani kwenda mbinguni, basi endelea kulifuatilia. Somo letu la leo lina kichwa cha habari kinachosema wewe ni nani? Somo letu la leo lina kichwa cha habari kinachosema wewe ni nani? Wewe ambaye unatufuatilia kupitia YouTube Katika peji yetu ya Patmo TV. Wewe unayetufuatilia katika YouTube, katika channel yetu ya Patmo TV. Bwana ametupa somo la ajabu siku ya leo, somo linalosema wewe ni nani. Endelea kufuatilia katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Hebu sema wewe ni nani?
Wewe ni nani?
Muulize jirani yako wewe ni nani?
Wewe ni nani?
Nimesema muulize jirani yako wewe ni nani?
Wewe ni nani?
Rudia tena, muulize jirani yako wewe ni nani?
Wewe ni nani?
Muulize, je, anajua yeye ni nani?
Je, unajua wewe ni nani?
Mwambie unajua wewe ni nani?
Unajua wewe ni nani?
Mwambie unajua wewe ni nani?
Unajua wewe ni nani?
Anasema yeye ni nani?
Ajui.
Ajui yeye ni nani?
Amen.
Oh. Amen. Ni vyema kujua wewe ni nani. Ni vyema kujua wewe ni nani. Kama utakaa kawaida bila ya kujua wewe ni nani, utakuwa unapoteza vitu vyako vya thamani. Mwambie jirani yako, unapaswa kujua wewe ni nani.
Unapaswa kujua wewe ni nani.
Kama hautajua wewe ni nani,
Kama utajua wewe ni nani,
utakuwa unapoteza vitu vya thamani.
utakuwa unapoteza vitu vya thamani.
Unapaswa kujua wewe ni nani
Unapaswa kujua wewe ni nani
ili utunze vitu vya thamani
ili utunze vitu vya thamani
katika jina la Yesu Kristo.
katika jina la Yesu Kristo.
Sema amen.
Amen.
Watu wengi hawajawahi kujua wao ni wakina nani. Watu wengi hawajawahi kujua wao ni wakina nani.
Amen.
Muda unazidi kwenda, wakati unazidi kukimbia, wakati unazidi kukaribia, bila ya yeye kujua yeye ni nani.
Amina. Amen. Amina.
Amen.
Amen.
Sema nafunguliwa zaidi.
Nafunguliwa zaidi.
Sema nafunguliwa zaidi na zaidi.
Nafunguliwa zaidi na zaidi.
Amen. Nimesema somo letu lina kichwa cha habari kinachosema wewe ni nani, na kisha nimesema watu wengi hawajawahi kujua wao ni wakina nani, lakini pia ni vyema kujua wewe ni nani ili uweze kutunza vitu vyako vya thamani.
Amen.
Sema nafunguliwa zaidi.
Nafunguliwa zaidi.
Sema nafunguliwa zaidi na zaidi.
Nafunguliwa zaidi na zaidi.
Amen.
Amen.
Kuna wakati utafika hautaweza kufanya hicho ambacho ulipaswa kufanya. Kuna wakati utafika hautaweza kufanya hicho ambacho ulipaswa kufanya.
Amen.
Watu wengi hawajawahi kujua wao ni wakina nani, lakini nimesema kuna wakati utafika hautaweza kufanya kile ambacho ulipaswa kufanya.
Amina.
Sema nafunguliwa zaidi.
Nafunguliwa zaidi.
Sema nafunguliwa zaidi na zaidi.
Nafunguliwa zaidi na zaidi.
Sema nafunguliwa zaidi na zaidi.
Nafunguliwa zaidi na zaidi.
Sema nafunguliwa zaidi na zaidi.
Nafunguliwa zaidi na zaidi.
Tafuta kujua wewe ni nani ni jambo la msingi na ni jambo muhimu kwenye maisha ya wanadamu.
Amen.
Tafuta kujua wewe ni nani ni jambo la msingi na ni jambo la muhimu katika maisha ya wanadamu.
Amina.
Je, umewahi kutafakari wewe ni nani? Na je, unajua nini unapaswa kufanya? Muulize jirani yako, mwambie umewahi kutafakari wewe ni nani?
Umewahi kutafakari wewe ni nani?
Lakini umewahi kujua nini unapaswa kufanya?
Lakini umewahi kujua ni nini unapaswa kufanya?
Anasemaje?
Ajui.
Anasemaje?
Ajui.
Yes. Wengi bado hawajawahi kujua wao ni wakina nani, na pia hawajawahi kujua nini wanapaswa kufanya. Muda mwingi wamekuwa wakiupoteza katika vitu ambavyo hawastahili kuvifanya.
Amen.
Wamekuwa wanawekeza muda wao mwingi kufanya vitu ambavyo hawakustahili wao kufanya. Wamekuwa wanawekeza muda wao mwingi, kupoteza muda wao mwingi kufanya vitu ambavyo hawakustahili wao kufanya.
Amina.
Sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Mungu mwenye nguvu, ninaomba kujua leo mimi ni nani na ninapaswa kufanya nini ili maisha yangu yabadilike.
Mungu mwenye nguvu, ninaomba kujua leo mimi ni nani na ninapaswa kufanya nini ili maisha yangu yabadilike.
Sema nafunguliwa zaidi.
Nafunguliwa zaidi.
Sema nafunguliwa zaidi.
Nafunguliwa zaidi.
Kutojua cha kufanya Jua nini cha kufanya, utafananishwa na mtu anayejifuta uso wake kwa kutumia kitambaa kilicholoa oili chafu.
Amen.
Hakika hautaelewa nini unapaswa kufanya.
Amina.
Sema nafunguliwa zaidi.
Nafunguliwa zaidi.
Sema nafunguliwa zaidi.
Nafunguliwa zaidi.
Sema nafunguliwa zaidi na zaidi.
Nafunguliwa zaidi na zaidi.
Sema ee Mungu mwenye nguvu, nijalie kujua mimi ni nani, ninapaswa kufanya nini.
Ee Mungu mwenye nguvu, nijalie kujua mimi ni nani, ninapaswa kufanya nini.
Ndicho kitu ninachokihitaji leo.
Ndicho kitu ninachokihitaji leo.
Sema ndicho kitu ninachokihitaji leo.
Ndicho kitu ninachokihitaji leo.
Sema ee Mungu, nijalie kujua mimi ni nani, ili niweze kufanikiwa.
Ee Mungu, nijalie kujua mimi ni nani, ili niweze kufanikiwa.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Yes. Huwezi kubadilisha maisha yako kama haujajua wewe ni nani.
Amen.
Nasema hauwezi kubadilisha maisha yako kama haujajua wewe ni nani.
Amen.
Watu wengi wanashindwa kubadilisha maisha yao kwa sababu hawajawahi kujua wao ni wakina nani. Amen. Ni wangapi mnatamani kubadilisha historia ya maisha yenu?
Amen.
Nasema ni wangapi mnatamani kubadilisha historia ya maisha yenu? Leo ni wakati wa kumwambia Mungu mimi ni nani.
Amina.
Leo ni wakati wa kumwambia Mungu mimi ni nani.
Amen.
Nataka kujijua mimi ni nani ili nibadilishe utaratibu nilionao.
Amen. Amen.
Maana huwezi kubadilisha utaratibu ulionao, ama huwezi kubadilisha fikra ulizonazo, ama huwezi kubadilisha mtazamo ulionao kama hujui wewe ni nani. Watu wengi hawajawahi kujua wao ni wakina nani, ndio maana wanapoteza muda mwingi kufanya vitu ambavyo hawastahili kufanya, kwa kuwa hawajawahi kujua wao ni wakina nani. Leo Bwana atakwenda kukuonyesha wewe ni nani.
Amen.
Ukitoka mahali hapa utakuwa umejua wewe ni nani, na unapaswa kushikilia hicho ambacho utakuwa umekijua ili maisha yako yabadilike.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Je, kazi unayoifanya ndiyo unayopaswa kufanya? Muulize jirani yako, sema kazi unayoifanya ndiyo unayopaswa kufanya
Kazi unayoifanya ndio unayopaswa kufanya,
au unaifanya kwa sababu unaipenda?
au unaifanya kwa sababu unaipenda?
Hebu mshike mkono kabisa, mwambie kazi unayoifanya ndiyo unayopaswa kufanya
Kazi unayoifanya ndio unayopaswa kufanya,
ama unaifanya kwa sababu unaipenda?
ama unaifanya kwa sababu unaipenda?
Kama utafanya kazi kwa sababu unaipenda, hautaona matokeo kwenye maisha. Ndio maana watu wengi wanazidi kuifanya kazi hiyo kwa miaka mingi, kila kukicha wanaendelea kutaabika na bado wapo kazini, wanaendelea kutaabika na bado wanaendelea na zile shughuli ambazo wanazifanya.
Amen.
Ni kwa sababu wanafanya kwa sababu wanapenda.
Amen. Amen.
Sikiliza, ninakuuliza wewe ambaye unafuatilia, je, kazi unayoifanya ndiyo unayopaswa kufanya ama unaifanya kwa sababu unaipenda? Kama unafanya kazi kwa kigezo unapenda, ama unafanya kazi kwa kigezo kwa kuwa unaipenda, nataka nikwambie hautaweza kuona matokeo kwenye maisha yako. Ili uweze kuifanya kazi, lazima ujue ndiyo kazi unayopaswa kuifanya. Kama ni biashara, je, biashara unayoifanya ndiyo unayopaswa kuifanya? Kama utafanya biashara kwa sababu una mtaji tu ukaamua kuifanya, hautaweza kuona matokeo kwenye biashara ambayo unaifanya.
Amen. Amen.
Leo Bwana amenituma nikwambie, ni vyema ukapata kujua ni kazi gani unapaswa kuifanya ama ni biashara gani unapaswa kuifanya. Hapo ndipo utaweza kufanikiwa.
Amen.
Sema nafunguliwa.
Nafunguliwa zaidi.
Sema nafunguliwa zaidi.
Nafunguliwa zaidi.
Mwanadamu hawezi kutoka ama akajikomboa kwenye umaskini kama hajajua nini anapaswa kufanya. Ndio maana unaangalia nchi za Afrika, Tanzania pia kwa ujumla, watu walio wengi ni maskini kwa sababu hawajui wao ni kina nani na wanapaswa kufanya kitu gani.
Amen.
Wanapoteza muda mwingi kufanya vitu ambavyo hawastahili kufanya. Wanapoteza muda mwingi kufanya biashara ambazo hawastahili kuzifanya, na ndio maana hawawezi kuona matokeo kwenye maisha yao.
Amen.
Sema leo, Mungu mwenye nguvu, ninakuomba, sina Mungu mwingine, nijalie nipate kujua mimi ni nani, napaswa kufanya nini,
Leo Mungu mwenye nguvu, ninakuomba, sina Mungu mwingine, nijalie nipate kujua mimi ni nani,
Jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Sema amen.
Amen.
Unatakiwa kujiuliza kila kukicha. Mwanadamu mwenye ufahamu mzuri lazima ajiulize kila kunapokucha. Akishakwisha kuamka tu asubuhi, anaanza kujiuliza, mimi ni nani? Napaswa kufanya nini? Je, ninachofanya ndicho nachopaswa kufanya? Usifanye kitu kwa sababu ulisomea. Unaweza ukasomea na ukafanya usione matokeo. Usifanye kitu kwa sababu ulisomeaga, bali unapaswa ufanye kitu unachotakiwa kukifanya. Unapaswa ufanye kitu unachopaswa kufanya. Kusoma peke yake sio kigezo cha kufanya hicho ambacho unafanya. Wengi leo wanaendelea, wamesoma na wanafanya kazi fulani, lakini hawakustahili kufanya kazi hizo. Wengi wameajiriwa, lakini walipaswa wawe watumishi wa Mungu, wameng'ang'ania kwenye ajira, miaka inazidi kwenda, mshahara hueleweki, kila siku ni madeni, kila mwezi ni madeni. Kwa nini? Alipaswa awe mtumishi wa Mungu, yeye ameng'ang'ania kazi. Amen. Alipaswa afanye kazi fulani, yeye ameng'ang'ania biashara. Alipaswa afanye biashara, yeye ameng'ang'ania ajira. Kila kukicha anapeleka vyeti apewe kazi. Hajajua yeye ni nani. Kama utajua wewe ni nani, nataka nikwambie maisha yako yatabadilika.
Amen.
Lakini kama hautajua wewe ni nani, maisha yako hayawezi kubadilika.
Amen.
Nilipojuaga mimi ni mtumishi wa Mungu, niliachaga kazi, nikaamua kufanya kazi ya Mungu.
Amen.
Baada ya kujua mimi ni mtumishi wa Mungu, niliacha kazi nikaamua kufanya kazi ya Mungu.
Amen. Amen.
Kama wewe bado umeendelea kung'ang'ania kwenye kazi na ulipaswa uwe mtumishi wa Mungu, nakwambia utafanya kazi hiyo miaka yako yote, hautaona mafanikio.
Amen.
Sema nafunguliwa zaidi.
Nafunguliwa zaidi.
Sema nafunguliwa zaidi.
Nafunguliwa zaidi.
Sema nafunguliwa zaidi na zaidi.
Nafunguliwa zaidi na zaidi.
Amen.
Amen.
Kuna watu wengine walipaswa wafungue biashara zao ama walipaswa waanzishe biashara zao, lakini wameng'ang'ania kuajiriwa. Unaona?
Amen.
Alipaswa awe na biashara yake, lakini ameng'ang'ania kuajiriwa. Na kwambia utaajiriwa miaka mingi, hautaona matokeo. Ni mpaka ufanye kile ulichopaswa kukifanya, hapo ndipo utafanikiwa. Sema nafunguliwa zaidi.
Nafunguliwa zaidi.
Sema nafunguliwa zaidi.
Nafunguliwa zaidi.
Sema nafunguliwa zaidi.
Nafunguliwa zaidi.
Maisha ya mwanadamu ni kama asi na chanya. Sema maisha ya mwanadamu kama asi na chanya.
Maisha ya mwanadamu ni kama hasi na chanya.
Umeme hauwezi kuwaka kama hakuna asi.
Amen.
Umeme hauwezi kuwaka kama hakuna chanya. Ili umeme uwake ni mpaka asi na chanya vipate kuungana, hapo ndipo umeme utawaka.
Amen.
Ili mwanadamu afanikiwe ni mpaka ajijue yeye ni nani na anapaswa kufanya kitu gani, hapo ndipo atafanikiwa.
Amen.
Ni wangapi wako tayari kujua wao ni wakina nani? Ni wangapi wako tayari kujua wao ni wakina nani? Kama kuna kitu unakifanya unatumia nguvu kubwa, hicho kitu sio cha kwako.
Amen.
Nasema kama kuna jambo unafanya unatumia nguvu kubwa, unawekeza muda wako na huoni matokeo, maana yake hicho unachokifanya sicho kitu unachopaswa kukifanya.
Amen.
Sema nafunguliwa. Sema nafunguliwa zaidi.
Nafunguliwa. Nafunguliwa zaidi.
Nasema kama unatumia nguvu kubwa zaidi kufanya hicho unachokifanya, lakini unatumia hiyo nguvu kubwa kufanya na huoni matokeo, maana yake hicho unachofanya au kutakiwa kukifanya, bali unakifanya kwa kutokujua. Sema nafunguliwa zaidi.
Amen. Nafunguliwa zaidi.
Sema nafunguliwa zaidi.
Nafunguliwa zaidi.
Wengi walitakiwa wawe waimbaji wa Injili, lakini wameng'ang'ania kufanya vitu ambavyo havistahili. Sema nafunguliwa.
Nafunguliwa.
Sema nafunguliwa zaidi.
Nafunguliwa zaidi.
Sema nafunguliwa zaidi.
Nafunguliwa zaidi.
Kuna watu walistahili wawe watumishi wa Mungu, lakini wameng'ang'ania uganga wa kienyeji. Utapoteza muda hapo, maana ulipaswa uwe mtumishi wa Mungu, unang'ang'ania uganga, hautafanikiwa. Sema nafunguliwa.
Nafunguliwa.
Sema nafunguliwa zaidi.
Nafunguliwa zaidi.
Kuna watu walipaswa wamwabudu Mungu katika roho na kweli ili waweze kufanikiwa, lakini wameacha kumwabudu Mungu katika roho na kweli, wanaabudu mizimu. Ndio maana kila kukicha maisha yao yanaharibika.
Amen.
Mwanadamu mwenye akili timamu hawezi kupanda katani nyumbani kwake akawa anaamka asubuhi anafanya maombi pale, maana yake wewe huna akili sawa sawa. Katani uipande mwenyewe alafu uigeuze awe Mungu wako, maana yake hauna akili sawa sawa. Huyo mtu akiendelea kung'ang'ania hicho kitu, hakika maisha yake yataharibika, maana hajajua nini anapaswa kufanya.
Amen.
Sema nafunguliwa zaidi.
Nafunguliwa zaidi.
Sema nafunguliwa.
Piga kazi ya Mungu, maisha yako ni mafupi, maana huwezi kushindana aliyekuumba, atakuondoa kiurahisi. Sema nafunguliwa zaidi, sema nafunguliwa zaidi.
Nafunguliwa zaidi. Nafunguliwa zaidi.
Lazima ujue, na wengi hawajawahi kujua. Ndio maana maisha yao yanazidi kuharibika kila kukicha, ni afadhali ya jana, kwa sababu hawajawahi kujijua wao ni wakina nani. Hebu shika kichwa chako, shika kichwa, sema: Mungu, naomba kujua hivi mimi ni nani, napaswa kufanya nini ili maisha yangu yabadilike?
Ee Mungu, naomba kujua hivi mimi ni nani? Napaswa kufanya ili maisha yangu yabadilike?
Mbona niko kawaida, kila kukicha natabika, mimi ni nani?
Mbona nipo kawaida? Kila kukicha Mimi ni nani?
Naomba kujua leo, maana nisipojua mimi ni nani, taendelea kutaabika, Na mimi siko tayari niendelee kutaabika.
Naomba kujua leo. Maana nisipojua mimi ni nani, nitaendelea kutaabika. Sipo tayari Kutaabika.
Nataka kujua mimi ni nani, pate kugeuzwa.
Pate kugeuzwa.
Sema amen. Ni jambo la msingi la kujiuliza. Angalia madhara ya kutokujua wewe ni nani. Kama hautajua wewe ni nani, mwanao hatajua yeye ni nani.
Amen.
Huwezi kujua mwanao wako ni nani kama wewe mwenyewe hujawahi kujua wewe ni nani.
Amen.
Huwezi kujua mwanao uliyemzaa ni nani ama atakuja kuwa nani wakati wewe mwenyewe hujawahi kujijua wewe ni nani.
Amen.
Ndio maana leo kuna watu walipaswa wawe watu wa muhimu sana, walipaswa wafike mbali kielimu, walipaswa wawe na msaada mkubwa katika jamii, lakini haya hayaonekani kwa sababu baba yao na mama yao hawajawahi kujijua wao ni wakina nani, na watoto waliowazaa hawajawahi kujijua wao ni wakina nani. Maana yake tunatengeneza ukoo usiojua wao ni wakina nani, wanapaswa kufanya nini. Ndio maana umaskini unaendelea kiasi kwamba walipaswa wajue wao ni wakina nani ili umaskini uondoke. Sema nafunguliwa zaidi, nafunguliwa zaidi.
Nafunguliwa zaidi. Nafunguliwa zaidi.
Lazima uelewe kama kuna wenzako unaolingana nao umri, kuna watu mnaofanana nao wanaishi maisha tofauti, wanapangilia vitu vyao. Lazima na wewe ujiulize, mimi nakosea wapi? Ni vyema ujue mimi nakosea wapi? Mbona huyu anaendelea? Mbona huyu anafanikiwa? Mimi nakosea wapi? Mtu mwenye ufahamu lazima ajiulize, na ukijiuliza ndipo utafanikiwa. Ushindi haujawahi kuja kwa mtu asiyejijua yeye ni nani. Nasema ili ushinde mahali popote ni mpaka ujue wewe ni nani.
Amen.
Maana ukishakwisha kujua mimi ni fulani, maana yake nitajiandaa vyema ili nipate kupokea ushindi, maana najijua mimi ni nani.
Amen.
Kama hujijui wewe ni nani, hautamjua unayeshindana naye, atakushinda kiurahisi kwa sababu hujui wewe ni nani. Ni mpaka ujijue kwanza, mimi ni nani. Kama kuna mchawi atakufuatilia mpaka ujijue mimi ni nani. Mimi ni mwana wa Mungu, mimi ni mwabudu Mungu katika roho na kweli. Je, Mungu naye mwabudu ana nguvu? Kama ndio, hakuna mchawi atakushinda.
Amen. Nafunguliwa zaidi.
Hivyo unapaswa kujua. Mnazidiwa na timu za mpira, lazima zijue mshindani wake, lazima zijue ile timu ikoje. Wewe Mkristo umekaa kawaida, hutaki kujijua wewe ni nani. Anza kujitafuta wewe ni nani, jitafute kwanza. Usiombe tu Mungu akupe. Mungu hawezi kukupa kama hujajijua wewe ni nani. Ni mpaka utake kujua wewe ni nani, ndipo Mungu atakupa unachokitaka. Sema leo, niko tayari kujua mimi ni nani, ili Mungu anipe nachopaswa kupewa katika jina la Yesu.
Leo niko tayari kujua mimi ni nani, ili Mungu anipe nachopaswa kupewa katika jina la Yesu.
Sema amen.
Amen.
Kimbia pale sasa, kitabu cha Kutoka, kitabu cha Kutoka ile sura ya 3 mstari wa 11 hadi ule wa 15. Kitabu cha Kutoka, kitabu cha Kutoka, wewe ambaye unatafuta kitabu cha Kutoka ile sura ya 3 mstari wa 11 hadi ule wa 15. Maandiko yanasema nini?
Maandiko yanasema, Musa akamwambia Mungu,
Maandiko yanasema, basi
mimi ni nani hata niende kwa Farao nikawatoe wana wa Israeli watoke Misri?
Rudia tena.
Musa akamwambia Mungu,
Musa akamwambia Mungu, mimi ni nani hata niende kwa Farao
mimi ni nani hata niende kwa Farao nikawatoe wana wa Israeli watoke Misri?
Nikawatoe wana wa Israeli watoke Misri? Musa akamwambia Mungu, mimi ni nani hata niende kwa Farao nikawatoe
Kutuma ndiyo hii: utakapokuwa umekwisha kuwatoa hawa watu katika Misri, mtamwabudu Mungu katika mlima huu.
Utamwabudu Mungu katika mlima huu. Unaona kazi ya kwanza ya Musa baada ya kuwatoa wana wa Israeli katika nchi ya Misri, lazima amwabudu Mungu katika mlima ule. Kumbe Musa anapewa kazi ya kumwabudu nani?
Mungu.
Manake Musa anaanza kujijua yeye anapaswa kumwabudu nani?
Mungu.
Lazima uelewe. Endelea pale 3:13.
13. Musa akamwambia Mungu,
13, Musa akamwambia Mungu,
tazama, nitakapofika kwa wana wa Israeli na kuambia Mungu wa baba zenu amenituma kwenu, nao wakaniuliza jina lake ni nani,
nao wakaniuliza jina lake ni nani,
niwaambie ni nini?
niwaambie ni nini? Unaona, Musa anaendelea kusema na Mungu, kama nitafika kwa wana wa Israeli nikasema Mungu wa baba zenu amenituma kwenu, wataniuliza. Watafanya nini?
Wataniuliza.
Wataniuliza kwamba ni Mungu yupi, kwamba ni nani. Kwa hiyo Musa alitaka kujua huyu Mungu anayemtuma ni Mungu yupi huyu? Ni Mungu wa namna gani? Ni Mungu mwenye sifa gani? Endelea pale.
14.
14.
Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko.
Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko,
Akasema, ndivyo utakavyowaambia
ndivyo utakavyowaambia
wana wa Israeli,
wana wa Israeli, mimi niko,
mimi niko amenituma kwenu.
mimi niko amenituma kwenu. Musa alipotaka kujua yeye ni nani, Mungu akamwonyesha Musa yeye ni nani. Musa akataka kujua anayemtuma ni nani. Alipokwisha kujua anayemtuma ni nani, kisha Musa alichukua hatua. Sema Musa alichukua hatua.
Musa alichukua hatua.
Kumbe Mungu aliyemtuma Musa kuwatoa wana wa Israeli ni Mungu ambaye yeye yuko ambaye niko. Yaani Mungu yeye yuko ambaye yuko. Huyo ndiye Mungu aliyemtuma Musa kwenda kuwatoa wana wa Israeli.
Israeli.
Endelea pale.
15.
15.
Tena Mungu akamwambia Musa,
Tena Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli maneno haya,
mwambie wana wa Israeli maneno haya: Bwana Mungu wa baba zenu,
Bwana Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo
Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, amenituma kwenu.
amenituma kwenu.
Hili ndilo jina langu hata milele,
Hili ndilo jina langu hata milele,
nalo ni kumbukumbu langu hata vizazi vyote.
nao ni kumbukumbu langu hata vizazi vyote.
Amen.
Mungu alikuwa anajitambulisha kwa nani?
Kwa Musa.
Mungu alikuwa anajitambulisha kwa nani?
Kwa Musa.
Huyu ni Mungu alikuwa anajitambulisha kwa Musa. Wewe ni nani? Mimi ni babaji. Babaji unakaa wapi? Kiloleni. Unaona? Maana yake hauna taarifa za kutosha. Hebu muulize jirani yako, una taarifa za kutosha?
Una taarifa za kutosha wewe?
Muulize, ana taarifa za kutosha?
Una taarifa za kutosha?
Muulize, una taarifa za kutosha?
Una taarifa za kutosha?
Muulize, sifa zako zinatosha?
Sifa zako zinatosha?
Amen. Mungu aliendelea kumwambia Musa, aliendelea kujitambulisha mbele za Musa. Maana tumeona mimi niko ambaye niko, lakini wasikia anasema mimi ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Kumbe Mungu naona ana majina mengi. Haya majina ni wasifa wake, ni nafasi zake, ni yeye alivyo.
Amen.
Sema nafunguliwa.
Nafunguliwa.
Hebu muulize jirani yako, una sifa gani?
Una sifa gani?
Mwambie una sifa gani wewe?
Una sifa gani wewe?
Muulize una sifa gani wewe?
Una sifa gani wewe?
Ana sifa yoyote?
Hapana.
Muulize una sifa yoyote?
Una sifa yoyote?
Kama sifa zako zitakuwa chache kuliko matatizo ulionayo, maanake wewe una shida. Sifa zako zitakiwa ziwe nyingi kuliko matatizo, ndipo maisha haya utaweza kuyashinda na utaweza kuishi maisha mazuri.
Amen.
Sema nafunguliwa. Sema nafunguliwa zaidi.
Nafunguliwa zaidi. Nafunguliwa zaidi.
Unapaswa ukifika mahali watu wakianza kuchukua taarifa zako wanakuoji muda mrefu, taarifa zimeshiba.
Mimi ni baba na mtoto watoto wawili, mwanangu ni fulani na mwanangu ni fulani, nimepanga. Amen. Umekwisha. Lazima uwe na taarifa ambazo zimeshiba. Sema nafunguliwa.
Nafunguliwa.
Mwanadamu mwenye ufahamu lazima atafute kuwa na taarifa ambazo zimeshiba. Lazima, kwa lugha ya Kiingereza nasema lazima uwe na CV za kutosha. Je, wewe una CV gani? Lazima uwe na CV ya kutosha. Kama CV zako ni za ovyo ovyo, wewe pia utakuwa ovyo ovyo, maana una CV za ovyo ovyo.
Amen.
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 Mimi ni fulani na mwabudu Mungu katika roho na kweli. Ukishasema hivyo watu wanaanza kubadilisha namna ya kukuuliza, maana wanajua unamwabudu Mungu katika roho na kweli. Sema nafunguliwa zaidi. Mwambie jirani yako, acha kuchukia, tafuta sifa wewe.
Acha kuchukia, tafuta sifa wewe.
Mwambie acha ujuaji, tafuta sifa. Hauna sifa, tafuta sifa.
Acha ujuaji, tafuta sifa wewe.
Kuwa na watoto tu sio ndio sifa ya watu kusikiliza. Unaweza kusema na watoto saba kwa kufukuza kufukuza. Utakiwa uwe na sifa za kutosha. Una watoto wanasoma wapi? Hakuna anayesoma. Una watoto na unaishi wapi? Hapajulikani. Unafanya kazi gani? Haijulikani. Unafanya biashara gani? Haijulikani. Wewe ni nani? Hata kusema mimi namwabudu Mungu katika roho na kweli huwezi. Sema nafunguliwa zaidi.
Nafunguliwa zaidi.
Tafuta sifa leo katika jina la Yesu.
Amen.
Natamani utafute sifa, uwe na sifa za kutosha. Uwe na sifa za kutosha. Hebu angalia hapa. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Mimi ni mtumishi. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Mtu wa Mungu. Nabii Eliya Kilagula. Unaona? Hiyo ni sifa zimesheheni. Mtumishi wa Mungu, mtu wa Mungu, nabii wa Mungu, Eliya Kilagula, unayemwabudu Mungu katika roho na kweli. Mtu akianza kuandika lazima kalamu iishe. Sijaanza kumwambia anayotakiwa madhabahu. Tafuta sifa usikae kawaida.
Amen.
Tafuta sifa usikae kawaida.
Amen.
Ndio maana mnaenda kupanga mnakataliwa. Kwenda kwenye nyumba nyumba anasema unafanya kazi gani? Mimi zinakuwa nyingi, anasema sina chumba hapa. Kwa sababu huna sifa. Una sifa. Tafuta sifa. Sema nafunguliwa zaidi.
Nafunguliwa zaidi.
Sema nafunguliwa zaidi.
Nafunguliwa zaidi.
Sema nafunguliwa zaidi na zaidi.
Nafunguliwa zaidi na zaidi.
Amen. Tafuta sifa. Leo tukikuchukua tukakupeleka Ulaya, unaenda kufanya nini? Okay, lugha inawezekana. Pengine lugha unajua, utafanya nini? Amen. Lugha unajua, utafanya nini? Una cha kufanya pale. Una haja ya kwenda. Nenda katafute visa za kwenda nje. Katafute visa, watakuuliza elimu yako, unataka uende ukafanye nini? Niende tu nikatembee. Ukatembee. Okay, sawa. Unataka uende ukatembee. Unataka ukatembelee wapi? Ndio maana hamwezi kuruhusiwa. Amen. Kama Mtanzania wa leo utakaa unaona tu ndege zinaruka na hata una wazo la kupanda ndege, wewe tayari umekufa ingawa uko hai. Uwe na mawazo siku moja upande ndege. Ikiwezekana umiliki kabisa. Kwani wanaomiliki wanafanya wao ni wakina nani? Maana yake wanatengeneza sifa. Tengeneza sifa. Kujua kupika tu hiyo sio sifa. Amen. Sema nafunguliwa zaidi.
Nafunguliwa zaidi.
Endelea pale.
16.
16.
Enenda ukawakusanye wazee wa Israeli pamoja, ukawaambie, Bwana Mungu wa baba zenu.
Sorry, rudia 15 pale. Rudia 15.
15. Tena Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli maneno haya, Bwana Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, amenituma kwenu. Hili ndilo jina langu hata milele, nalo ni kumbukumbu langu hata vizazi vyote.
Nalo ni kumbukumbu langu hata vizazi vyote. Leo wewe ukiondoka, mwanao anakaa na nini? Kila chochote ambacho kinafanyika duniani kimeshaandikwa ndani ya Biblia. Jiulize mwenyewe, hicho unachokifanya kimeandikwa ndani ya Biblia? Kama kazi yenyewe umekosea, alafu unachokifanya pia hakipo ndani ya Biblia, maana yake wewe una tatizo. Sema nafunguliwa zaidi.
Nafunguliwa zaidi.
Sema nafunguliwa zaidi na zaidi.
Nafunguliwa zaidi na zaidi.
Kimbia pale kitabu cha Mathayo sura ya 16 mstari wa 13 hadi ule wa 17. Amen.
Mawazo haya ambayo uko nayo, Mungu akupe mawazo mapya. Mungu akubadilishe, ujijue wewe ni nani. Ukishajijua wewe ni nani, nataka nikwambie hautatabika. Leo unakuwa na roho za visasi kwa sababu hujui wewe ni nani. Amen.
Amen.
Kitabu cha Mathayo sura ya 16 mstari wa 13 mpaka wa 17, maandiko yanasema nini?
Maandiko yanasema, basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
Rudia tena, watu wajisikie. Rudia tena.
Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
Watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Yesu pia alitaka kujua watu wanamjua yeye ni nani. Kama mwana wa Mungu aliye hai Yesu Kristo alitaka kujua watu wamjue yeye ni nani. Wewe uko kawaida, hata hutaki kujua watu wakujue wewe ni nani, una matatizo. Nasema una matatizo. Nasema una matatizo.
Amen.
Yesu Kristo alipokuja duniani alitaka kujua watu wamjue yeye ni nani.
Amen.
Wewe upo kawaida, hutaki kujua wewe ni nani. Endelea pale 14.
Wakasema, wengine hunena huyu Yohana Mbatizaji,
Wengine unena huyu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia,
wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii.
au mojawapo wa manabii.
Amen.
Mnaona 15.
15. Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani?
Nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Baada ya wanafunzi wa Yesu kumwambia Yesu vile watu wanavyochukulia ama wanavyojua Yesu, haikuishia hapo. Yesu pia akauliza, je, na nyinyi mwanenena mimi ni nani? Sema nafunguliwa.
Nafunguliwa.
Sema nafunguliwa zaidi.
Nafunguliwa zaidi.
Sema nafunguliwa zaidi.
Nafunguliwa zaidi.
Kukaa na mtu usiyemjua yeye ni nani, manake wewe una tatizo uliyekaa naye. Amen.
Amen.
Kukaa na mtu usiyemjua yeye ni nani, wewe uliyekaa naye una matatizo. Sema nafunguliwa zaidi.
Nafunguliwa zaidi.
Nasema kukaa na mtu usiyemjua yeye ni nani, wewe uliyekaa naye una matatizo. Ni lazima ujue wewe ni nani ama ujue yeye ni nani.
Amen.
Sema nafunguliwa zaidi.
Nafunguliwa zaidi.
Sema nafunguliwa zaidi na zaidi.
Nafunguliwa zaidi na zaidi.
Endelea pale.
16.
16.
Simoni Petro akajibu akasema,
Simoni Petro akajibu akasema,
wewe ndiwe Kristo,
wewe ndiwe Kristo,
mwana wa Mungu aliye hai.
mwana wa Mungu aliye hai. Yesu Kristo alipotaka kujua wanafunzi wake wanamjua yeye ni nani, Petro akasema, wewe ndiye Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wewe ndiye Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Alitaka kujua yeye ni nani. Sema nafunguliwa zaidi.
Nafunguliwa zaidi.
17.
17. Yesu akajibu akamwambia,
Yesu akajibu akamwambia,
heri wewe Simoni Bar-Yona,
heri wewe Simoni Bar-Yona,
kwa kuwa mwili na damu havikufunuliwa,
kwa kuwa mwili na damu havikufanya nini?
Havikufunuliwa hili, bali Baba yangu aliye mbinguni.
Bali Baba yangu aliye mbinguni. Kumbe hautajua wewe ni nani kwa kupitia mwili wako. Ili ujue wewe ni nani mpaka Mungu wa mbinguni akufunulie ujue wewe ni nani. Kumbe ili Mungu wa mbinguni akufunulie ili ujue wewe ni nani, basi mwabudu katika roho na kweli.
Amen.
Kumbe suluhisho la kujua wewe ni nani halitoki kwenye mwili. Haya ni mambo ya kiroho. Sema nafunguliwa.
Nafunguliwa.
Haya ni mambo ya nini?
Ya kiroho.
Usiseme mimi najijua mimi fulani, uliambiwa na nani? Tafuta kujua wewe ni nani. Lazima uanze kumwomba Mungu. Baba, nataka kujua, niambie mimi ni nani. Nataka kujua, niambie mimi ni nani. Nijue leo mimi ni nani. Hayo ndiyo maombi ya mtu mwenye ufahamu, anapaswa kuomba hivyo, maana ukishakwisha kujijua hatima maisha yako inabadilika.
Amen.
Sema nafunguliwa zaidi.
Nafunguliwa zaidi.
Sema nafunguliwa zaidi na zaidi.
Nafunguliwa zaidi na zaidi.
Nasema ukishakwisha kujua hatima ya maisha yako inabadilika. Sogea pale mbele kidogo. 18. Soma hadi 18 pale.
18.
Na anapaswa kufanya nini? Ikawa ndio mustakabali mpya wa Petro ukaanzishwa. Ndipo Petro akajulikana, ndipo Petro akaendelea kuifanya kazi ya Mungu, na mpaka leo historia zimeandikwa ndani ya Biblia jinsi ambavyo Mungu alimtumia Petro kutenda miujiza mingi. Kwa nini? Kwa kuwa tayari Petro alikuwa amekwisha kuambiwa ama amekwisha kujua yeye ni nani na anapaswa kufanya kitu gani.
Amen.
Sema nafunguliwa zaidi.
Nafunguliwa zaidi.
Ni vyema ujue, nami natamani ujue, maana natamani ujue. Ukishajua wewe ni nani, unapaswa kufanya nini, hakika utafanikiwa.
Amen.
Utafanya nini?
Nitafanikiwa.
Utafanya nini?
Nitafanikiwa.
Mpango wa Mungu ni kila mwanadamu afanikiwe, na mtumishi wa Mungu yoyote kupenda kuona watu wanafanikiwa. Ili wafanikiwe ni mpaka wajijue wao ni wakina nani. Hivi ulivyo sivyo utakavyokuwa baadaye. Ukiendelea kumwabudu Mungu katika roho na kweli, hautakuwa hivyo ulivyo, maisha yako yatabadilika. Nasema hivi, wewe ambaye unatazama kupitia YouTube katika channel yetu ya Patmos TV, hivyo ambavyo ulivyo sivyo utakavyokuwa baadaye, ila unapaswa kuendelea kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Maisha yako yatageuzwa, maisha yako yatabadilika, utayaona mafanikio, utafika mbali kiuchumi, utafika mbali katika kazi yako. Watoto wako hawatakuwa wa kawaida, watafanikiwa, maana Mungu atafunua uwajue watoto wako ni wakina nani.
Amen.
Ukishakwisha kuwajua watoto wako ni wakina nani, ninaamini utawatunza vizuri katika misingi ya kiroho ya kumwabudu Mungu katika roho na kweli, ili mwisho wa siku wakafanikiwe katika jina la Yesu. Sema nafunguliwa zaidi.
Nafunguliwa zaidi.
Simama kwa miguu yako sasa. Simama kwa miguu yako. Fungua kinywa chako, mwambie Mungu asante. Paza sauti, mwambie Mungu asante.
Baba,
Kuna siri ya kupaza sauti yako.
asante Mungu
Mwambie Mungu asante. Baba, tunakushukuru. Mtakatifu uketie mahali pa juu. Asante kwa neema yako. Asante kwa nguvu zako. Asante kwa ufunuo huu wa ajabu. Asante Mtakatifu uketie mahali pa juu, mahali palipoinuka. Ninakushukuru zaidi. Ninakushukuru daima. Baba, nakupenda kwa kuwa ulinipenda kwanza. Ninakushukuru kwa neema na nguvu na uwezo. Asante zaidi na zaidi, katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Sema amen.
Amen.
Amen. Hallelujah. Can I prophesy?
Yes, prophesy. Sema nasi, sema nasi Bwana,
Tutayari kusikia, sema nasi, sema.
Sema nasi,
Uko shanda sakarabo makaraba yanda rabashandara basikara.
sema nasi, tayari
Can I prophesy? Sema tabiri zaidi na zaidi.
zaidi.
Mume na mke walikuwa wameachana. Sikiza vizuri. Mume na mke walikuwa wameachana. Amen. Mume na mke walikuwa wameachana. Ninaona mwanaume amerudi, ama naona mwanaume anarudi. Sema tabiri zaidi.
Tabiri zaidi na zaidi mtu wa Mungu.
Lakini naona kuna mwanaume ulikuwa unaishi naye na mlizaa naye. Yuko wapi huyu? Una watoto wangapi?
Na watoto wanne.
Watoto wanne. Huyo ndio watano. Watoto wanne kwa baba mmoja au baba tofauti?
Wa baba mmoja tofauti wawili.
Aha, kwa hiyo wale wamegawanyika. Kabla hujakutana na huyo aliyekupa ujauzito, kuna mwingine alikuwepo, si ndivyo? Ambaye na watoto naye, ndivyo ilivyo?
Eh.
Okay, nikusaidie. Kuna wanaume watatu hapa. Yupo aliyekupa ujauzito, yupo watoto wawili na watoto wawili, si ndivyo ilivyo? Ni nani kati ya hao alikununulia kiatu?
Eh.
Mashatara lekodorokita lepashandasiko. Ni nani kati ya hao aliwahi kukununulia kiatu? Ni nani kati ya hao alikununulia kiatu?
Mmoja.
Ni upi kati ya hao watatu?
Baada ya kuachana yule wa ujauzito nikaolewa na mwanaume mwingine.
Ukaolewa na mwanaume mwingine. Ulipoolewa naye
Akawa ameninunulia viatu.
akawa amekununulia viatu. Uliwahi niambia kuna mwanaume amekununulia viatu? Uliwahi kuniambia? Mimi nimejuaje? Sema.
Unaishi naye, mlikuwa na watoto. Mlikuwa mnakaa na watoto kwenye hiyo nyumba?
Nilikuwa na watoto.
Mlikuwa mnakaa na watoto. Lakini sio watoto wako, watoto wa nani?
Ni watoto wangu.
Ni watoto wako, sio watoto wake wewe. Huyu mwanaume yuko wapi?
Aliondoka.
Aliondoka. Kwa baada alivyoondoka ndipo kupata mwingine mwenye mimba au yeye alikuwa analea mimba?
Alikuwa analea mimba.
Alikuwa analea mimba. Oh, sema tabiri zaidi.
Tabiri zaidi mtu wa Mungu.
Naona huyu mwanaume anarudi. Sema tabiri zaidi.
Tabiri zaidi mtu wa Mungu.
Ninaona huyu mwanaume huyu anarudi. Yaani huyu mwanaume naona anafanya nini? Anarudi. Sema tabiri zaidi.
Tabiri zaidi mtu wa Mungu.
Umeachana naye mna muda gani mpaka leo?
Tumeachana mwezi wa 7.
Mwezi wa 7 mwaka huu? Nimeona anarudi, piga makofi mengi zaidi. Nimeona huyu mwanaume anarudi. Nimeona huyu mwanaume anarudi.
Amina.
Can I prophesy?
Yes, prophesy.
So kidogo. Can I prophesy?
Yes, prophesy.
Can I prophesy?
Yes, prophesy.
Yes. Naona huyu mwanaume anarudi. Anasema niende kwa mke wangu, nimrudie mke wangu. Sio shida. Niende kwa mke wangu. Amen. Mazingira ya kuachana yalikuwa
Eh?
namna mlivyoachana. Tulia. Nachokiona kulikuwa hakuna ugomvi mkubwa uliosababisha nyinyi kuachana. Yaani kuna maneno machache tu ambayo yalitokea, yeye akasema acha nitoke. Mkawa mmeachana kwa staili hiyo. Lakini huyu mwanaume ndani ya moyo wake naona anarudi. Kila akikaa anakuangalia. Anasema mimi narudi. Narudi. Narudi kaka naye. Narudi kaka naye. Narudi kaka naye. Narudi kaka naye. Unaona? Kwa sababu mwanaume aliyekupa mimba hana mpango na wewe, ama unaishi naye sasa?
Siishi naye.
Au uishi naye. Unaona? Lakini mwanaume aliyekuwa analea, huyu mwanaume aliyekuwa anakaa naye sasa ndiye anayesema ninarudi. Acha nirudi nikae naye. Can I pro?
Yes, prophesy.
Sema tabiri zaidi zaidi.
Tabiri zaidi na zaidi.
Sema tabiri zaidi zaidi.
Tabiri zaidi na zaidi.
Yule aliyeniacha.
Huyo ambaye mlikuwa naye akununulia kiatu, mara mwisho anasemaje? Wakati unaachana naye.
Baada ya siku alianza kupiga simu.
Alianza Anasemaje?
Kupiga simu. Akawa anasema mimi nimeletezwa na ndugu zako, watu wananiambia maneno kama.
Yaani mwanaume anasema mimi nimeambiwa maneno mabaya na ndugu zako. Kumbe hakutakiwa kukuacha, ndugu ndio alisababisha kukuacha. Oh. Baba, kwa jina la Yesu, Mungu mwenye nguvu, unastahili kuabudiwa, unastahili kuinuliwa. Kwa jina la Yesu, wewe unayemtaabisha, wewe unayempa mwanaume kila kukicha, wewe unayemtesa, wewe unayeharibu maisha yake, wewe unayeharibu maisha yake, na kuamuru kwa jina la Yesu, haraka ulipokaa, ulipojificha, unayeharibu maisha yake, unayetesa maisha yake, wewe unayeinuka kwenye ukoo, wewe uliyepandikiza roho ndani yake, haraka na kuamrisha na kuamuru kuanzia sasa, utoke ndani yake, uachilie maisha yake, haraka kwa jina la Yesu, haraka kwa jina la Yesu, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake. Roho ya kukataliwa, roho ya kukataliwa, waka moto, waka moto, waka moto, waka moto, hiyo roho, hiyo roho, hiyo roho, roho ya kukataliwa, roho ya kukataliwa, roho ya kukataliwa, roho ya kukataliwa, kwa jina la Yesu. Haraka, wewe uliyekaa, wewe unayemtesa, wewe unayeharibu maisha yake, na kuamuru kuanzia sasa, na kuamuru kwa jina la Yesu, na kuamuru kwa jina la Yesu, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake kwa jina la Yesu. Kuanzia leo, roho kataliwa, hao wanaokatalia, hao wanaoingiza maneno, wanaopeleka maneno ili uolewe na kuachika, kuanzia leo na kutoa kwenye kifungo, kuanzia sasa utaanza kusema vizuri, utaanza kusema vizuri. Hakuna ndugu atakayeingilia kati. Uchawi waliokufanyia, uchawi waliotengeneza ili waharibu maisha yako, ili uendelee kuolewa na kuachika, ili uendelee kutaabika. Leo ni mwisho, ninauondoa katika jina la Yesu. Baba, asante Mungu mwenye nguvu, naachilia kibali kwa dada huyu, akakubariki katika jina la Yesu. Mungu mwenye nguvu zaidi, unastahili kuabudiwa na kuinuliwa. Baba, asante kwa neema yako, asante kwa nguvu zako.
Tabiri zaidi na zaidi.
Sema zaidi na zaidi.
Tabiri zaidi na zaidi.
Nachukua muda mrefu sana, sema tena zaidi.
Tabiri zaidi na zaidi.
Tabiri zaidi na zaidi.
Tabiri zaidi na zaidi, mtu wa Mungu.
Ora shanda.
Yes, prophesy.
Ninaona malalamiko
Tabiri zaidi na zaidi.
Familia moja, hii familia inalaumu familia nyingine, mtoto wako amempa mimba binti yako. Naona familia hii inatoa malalamiko, inatoa malalamiko kwamba mtoto wako kampa mimba binti yako. Yaani baba huyu ambaye ana binti yake, binti yake amepewa mimba, ameenda kulalamika kwenye familia ambayo kijana amempa mimba binti yule.
Wazazi wangu ndio walienda kwenye ile familia ya yule kijana.
Walienda kwenye familia ya kijana. Walipoenda wakasema,
Walipoenda kijana alikataa.
Kijana alikataa. Akasema mimi sijampa mimba.
Ndio.
Wazazi wako walifanya nini?
Baadaye mzazi wangu ndo akasema umekataa, na wakati mimi ndo binti yangu ndo anasema kwamba
Binti yangu anasema ni wewe, wewe unakataa.
ni wewe, yeye akakataa. Baadaye akarudi, alikaa, maana ndo tulikuwa tumemaliza la saba
Darasa la saba. Akakataa, baadaye alirudi kwa muda gani? Alikubali kwa muda gani? Ama hakuwahi kukubali kabisa?
Baada ya matokeo yalivyotoka nimeshinda, ndo akakubali.
Umefaulu kwenda form 1. Ndio.
Akakubali.
Akasema ni mimi. Baba yako akasema
Sikujua sasa kile.
ukujua. Mzee akasema unakataa eh? Unakataa eh? Basi haina shida. Haina shida. Na akaenda mahali hapa. Kuna maneno akaanza kusema hapa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kuna kitu kikaanza kutokea kwa yule kijana. Kilipoanza kutokea kwa yule kijana, nao wakatembea. Wakasema nenda kakubali, vinginevyo utapata shida. Akarudi. Tena sio kijana aliyekuja, kuna mtu alikuja nyumbani, alikuja nyumbani. Walikuja nyumbani wakasema ni kweli, tuyamalize. Tuyamalize. Ninaona kuna faili ilitolewa, kuna vitu vilitolewa pale. Mzee akatulia. Mambo yakawa hivi. Mtoto yuko hapo?
Yupo hapo.
Yuko hapo. Hebu asogee mbele. Sogea mbele, njoo, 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 njoo. Mtoto wako. Amen. Oh. Baba alikataa, baadaye akakubali. Sikiliza. Kuna fumbo ambalo watu wengi hawalijui. Amen. Una miaka mingapi?
11.
Miaka 11. Miaka 11. Kama mama atakuwa mjamzito, alafu mwanaume aliyempa ujauzito akakataa, mtoto huyu atakuwa anakataliwa akizaliwa. Sio ndio vizuri? Atakuwa nini?
Anakataliwa.
Atakuwa ni wa mwisho kwa kila jambo. Wakitaka kufanya kitu wanasema tumwache, tufanye kwanza huyu. Baba, asante mtakatifu, unastahili kuabudiwa na kuinuliwa. Baba mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, ninaendelea kufungua ufahamu wa binti huyu katika jina la Yesu Kristo. Ninaachilia kibali cha kutenda, cha kukubariki katika jina la Yesu. Mungu mwenye nguvu, amani ikae ndani ya moyo wake zaidi katika jina la Yesu, akakue katika kimo, maarifa na akili zaidi. Mungu mwenye uwezo, kile ulichopanga ndani yake kikaonekana, kianze kuonekana katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Sema